91.
Psalms 91.
Kilisi, kilisi jawe.
Whoever dwells in the shelter of the Most High. Mom, ni nini?
Erani, erani, era.
Ai, mom.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Na ujue hizo miaka 3 nimekuacha nazo ni enough za kufanya uniheshimu.
Hello. How are you?
I'm fine.
Nani alikuingiza kwa hii nyumba? Nilikuwa nauliza mmenionea my car key na wengine sana anasema kikoi yake aliacha huku.
Mom, lakini mbona urukia hapo hata unashtua wageni?
Mbele ya mgeni.
Unapenda kutuaibisha.
It is my house, it is my I can pass whatever. Si ni mimi nimenunua everything.
Sasa upige soma sote hata kama. Na mbona unaangalia rafiki yetu hivyo?
Msichana, imagine I'm not comfortable. I'm not comfortable. Nimejaribu ku hold back whatever I want to say, but my mouth will not eat because I will not talk. Mbona umejichora michoro michoro hivi zote? Joy.
Sasa Joy ametoka wapi, mam?
Bwana amejichora michoro hivi.
Si ni mwili yake, mam, na ako sawa.
Kilisi. Ed, Ed, what do you have to do with someone ako na michoro mingi hivi?
Ah, mama, acha kujudge rafiki yetu. No, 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 no.
Anakuaffectaje? Anakuaffectaje? Ndio maana siku hizi mnani
Mama ni rafiki yetu.
Anatusaidia hata.
Na sasa tuko Bible study.
anatusaidia, na ndio siku hizi unaenda hivyo kwenye the trips bila kutuambia, kwa sababu umeona pia wewe unaweza nikalia, si ndio? Msichana, hizi michoro zote na mama yako hakuna kitu amesema, amenyamaza tu, amekimya, si ndio? Amekimya, hakuna kitu anasema. Umejichora, hebu umeona, nimeona huko kwanza kuna huyu anakaa Methusela ama
Methusela si ni bibi ya Abraham, mam.
kwani huyu anaitwa nani?
Medusa.
Whatever man, whatever it is, Medusa, whatever, wote wako na Medusa, wote wako na Medusa ama watu hawana, wako nayo. Msichana, uliketi hivi chwale ukasema mwili yako ikuwe kitabu, wakuchore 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 na waibisha na ndokajire na kuaibisha.
Mama, unatuaibisha. Tunapenda.
Let me ask the necessary question, kwa sababu wewe nakuona na, najua unataka kufuata hii, and let me tell you, let me not smell,
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable and luxurious beds and sofas. Visit our showrooms in Thindigua, Kiambu Road, opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Dear client, take advantage of our 20% discount. We do deliveries countrywide. Call us on 0725 414 842 or 0728 011 011. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
let me not smell ati umejichora hata kamoja hivi kwa mwili, kwa sababu you are the hard headed. Huyu at least ananisikizaga. Wewe kichwa yako ni gumu sana, sionaji venye naweza ipasua usikize maneno ambayo si wewe ulitoka hapo ukaelekea hadi Mombasa bila kuambia mtu, ukabaki huku tunakaa fools looking for you everywhere like you are a coin. Lakini kwela wewe raudi utani utajua mimi ni Hitler uko guda oja vimure. That is what I'm telling you. Hmm?
Mom, tulisemaje kukua judgmental?
Unajua hivyo ndivyo last time ulituletea watu juu wamevaa nguo kubwa, watu advice, ukapata wao ndo wapasapasa.
Eh.
Na jaji nini? Mimi si jaji mtu.
Unamjudge. Hebu kwanza ona amekuja kutu Bible study alafu unaanza kumwambia sijui nini.
Either way from the Bible study, mnaona kaguo kenye amevalia? No sooner had he started than ah, so hapa ndio unatoa the classes.
Sasa mimi navalianga hivi, kwani mimi niko na tabia mbaya?
So unaona, I knew lazima hiyo tabia umetoa mahali. Unaona hata sasa unaonyesha kitovu. Baridi haiwezi kuguza. You got the insurance, mwili yako ni ya chuma, ndũngĩigua kĩndũ. Thaa ici ũngĩrwara atĩ ndeng'erio thibitarĩ, I will know how I will cater for you. Ama ulimchukulia insurance kwa sababu uko 18 and over. Hauna insurance. Hauna hata unajua cha haifanyi. Unajua cha haifanyi. Unajua hiyo? Unajua utasuguchwa hii Kenya utasikia vizuri kichwa wewe. Hauwezi jua. Na wewe princess, unataka kuniambia nini kuhusu mimi uniacha kuniambia nina mjaji?
Ma, Lavender is good influence. Hata yeye ndo alinifunza ile kazi ya online,
Ni good influence.
Good influence na hii nyoka
mom.
Kwani kuchora ni
hadi iko na horns. My God. Iko na horns. Na mkampatia juice with my grass. What?
Mama, una judge.
I will judge until I faint. Kwa sababu hii si kitu nimefunzwa. Tu, Mimi sijawahi ona hii in my growing up. In my growing up sijaona hii. Kasichana, hebu simama.
Time yenu
Just
Hey,
hakukuwa nazo.
stand.
mom, hiyo ni unnecessary.
No, no. Msiniite.
Hiyo ni unnecessary.
Mkipata kwenu na mkuwe rahisi wa hizo manyumba, mtafanya hivyo. Kwa sababu ni mimi mwenye hii nyumba na ni mimi rais wa hii nyumba, nitafanya chenye nafanya. Nimesema usimame. Hadi umejichora maua.
Na venye unapigiwa na Pastor Ben.
Ah, eh. Mwambie mtanena na yeye.
Ai, mom, unakata simu yake yenye amepigiwa na pasta.
Ah, ni pastor wao.
Simama kasichana.
Unajua yeye ndo head of ministries.
Ni si pasta wetu. Si hata mniambie ni minister ama nini, ndauga urugame.
Sasa shida ni juu si wa kanisa yetu understand.
Ndauga urugame. There's something that I want to see. Stand up.
Mom.
Rugama. Munaona? Munaona? Yani hakuna mahali mwili yake haijachorwa. Hadi amechora rose hapa. Anataka imee ikuwe red rose ama yellow rose ama ikuwe white rose. Anataka ikuwe nini?
Una traumatize mtoto wa wenyewe.
Nyeume. Ah, beba kila kitu yenye uko.
Hakuna mahali anaenda.
Uwete. Hakuna mahali inaenda kwa nyumba ya nani?
Tutamaliza hiyo Bible study na utaacha kujudge.
Hakuna. Kaida tu.
Hakuna mahali anaenda.
Huku ni kwangu, kanyaga nje. Beba kila kitu yako.
Akienda tunamfuata.
Yeah?
Eh, juu umeinterrupt Bible study na lazima tumalizie ya leo.
Eh, una interrupt Bible study. Juu umeamua kuwa judgmental.
Bible study na so mnataka kuniambia na mjaji na mkwa judgmental.
Mama, acha nikuulize, juu ni mtu wa kanisa. Kwani kuna venye Bible inasema watu wa Mungu wanafaa wakae?
Decently wearing.
Kwani wewe unaonanga ukikaa vizuri sana kukuwa good Christian? Si tunakaa vibaya.
Kwanza vile anashindanga akitukanana na Auntie Naomi anashout huku.
Akishout amechora ibro moja juu ingine chini.
We mam, uko na unashindanga tu na nguo mbili ama tatu, unasikianga watu wakikuongelelea.
Watu wanakuongelea wanasema uchange.
So tumekukubali eh.
So mnataka kuniambia nini? Na mjaji. So nafaa niache kujaji watu.
Lazima tuende kwa gazebo.
Chukua juice. Tunakuja kukuombea Hitler.
Joy. Joy sahi ni Joy ni pepe mumekubali sime sime.
Mama, kaa shida.
I will dishonor all of you. I will dishonor all of you. Na msiingie kwa hiyo gazebo yangu.
Nipe hii notebook.
Hakuna kitu. Joy. Mnajua mmefika 18 mkadhani haki ya Mungu siwezi wachapa.
Mama, utaacha kujudge.
Mnajua mkajua ati siwezi wachapa. Na fungua sagari yangu bwana sioni. Where are the car keys then? If kwa sasa hii ni maka Jehova mwathani mwathani nduka kai. Mnaona wameniambia ati wataniombea. Wataniombea. Siko service ya gari basi. Siko service ya gari. Sasa huyo msichana amefanya watoto wangu wamebebe. Wamebebe hadi kwa wanisikilize. Hadi unanirushia, hadi unanirushia. Hata ai. Unataka kuniombea juu mimi ndauga ngicoka gũkũ ndikamũkore. I will know how I will deal with you. Mkae kwa hiyo gazebo na nisidhani mumetumia my shopping kupika, mumeekelea mukuria. Sikuwa na nyingi 250. Ngoja. I will teach you a lesson that you will never forget until you're 70. I swear.